Ndugu mgeni rasmi, naomba pia sio kwa umuhimu, nimtambulishe mwanafunzi mmoja ambaye tumemleta hapa kama role model kwa wenzao. Mwanafunzi huyo anaitwa Agustino Ilomo, yeye ni mwanafunzi wa form 6, yuko pale Benjamini, lakini ana ulemavu wa viungo, lakini pia serikali yetu imekuwa ikimsapoti vitu vingi kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto yake. Agustino.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara.
Na serikali imeendelea kumsapoti, tumemsapoti wheelchair, tumemsapoti kompyuta, nayo kompyuta kabisa mikono yake haiwezi kufanya kitu. Tumemtengenezea kalamu ya kichwani ambayo anatumia kudrag hiyo nani kompyuta yake, lakini pia anakuja na kurudi kutoka shuleni anatumia usafiri ambao serikali imemsaidia kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Lakini pia kuna mwalimu ambaye alikuwa anamsaidia Kimanga Sekondari, tumemhamishia Benjamini. Yote ni kuhangaika kuhakikisha kwamba Agustino anatimiza ndoto zake. Lakini hata mama yake ni mwalimu na mama yake ndo anayejua lugha ambayo Agustino anaongea. Mimi na wewe hatuwezi kusikia albino na Agustino anaongea nini, kwa sababu anaumba herufi kwa kichwa, naye mama yake tukamhamishia Benjamini. Mwenye mgeni rasmi, tunaonyesha jinsi ambavyo tunapambana na tumejipanga kuhakikisha hatumwachi mtoto nyuma. Kwa hiyo Agustino mwezi wa 5 atafanya mtihani wake wa physics, chemistry, PCM na mathematics. Tayari yuko tayari kwenda kusoma mambo ya upilot na ana amani sana. Hapo alipo amevaa kalamu yake ya kichwa ambayo anatumia kwenye kompyuta ambayo tulimpa. Walimu wanachukua notes zao na kumuingizia kwenye kompyuta hiyo. Nini ambacho nimejifunza kutoka kwa Agustino? Kuna walimu ambao wako shuleni wamebeba kitu kwa ajili ya hawa watoto. Yeye kila siku anamtaka yule mwalimu wake, na tumeshirikiana na afisa wangu elimu sekondari, tumemhamisha yule mwalimu kutoka Tabata Kimanga kwa muda mpaka Agustino atimize ndoto yake. Asante Agustino, asante kwa kushikana mkono na mgeni rasmi. Sisi kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na OR TAMISEMI tunakutakia mtihani mwema sana, na kuna kitu uliomba tutakutengenezea, sio muda. Anataka iPhone. Nimemwambia akipata 1 ya pointi 3 sisi tutampa iPhone, na ameniambia atapata 1 ya pointi 3. Lakini pia naomba niwashukuru wazazi wa Agustino, wamekuwa bega kwa bega. Kuna wazazi wengine wanawatupa watoto, kuna wazazi wengine hawataki hata kufuatilia elimu ya mtoto, kuna wazazi wengine wanawaona hawa watoto kama sio watoto. Lakini wazazi wa Agustino wamekuwa mfano mzuri sana kuhakikisha Agustino anatimiza ndoto zake na anafanya kama ambavyo Mungu anataka, na ninaamini kabisa watu wa Benjamini nawapongeza sana, wamejipanga vizuri kwa ajili ya kusukuma gurudumu. Mheshimiwa mgeni rasmi Agustino, kesho watu wa baraza wataenda kumuona Agustino na watadetermine mtihani wake utakuwaje mwezi wa 5 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikisha gurudumu hili. Mungu akubariki Mama Agustino na Baba Agustino. Hongera sana kwa upendo mkubwa ambao mnamuonyesha mtoto huyu, na tunashukuru sana kwa ajili ya yote ambayo mnafanya kwa ajili ya Agustino. Tunapokuwa na wazazi ambao hawawaelewi watoto hawa, tunapata ugumu sana kuwahudumia. Lakini ukipata mzazi ambaye amejiachia, amemchukulia huyu mtoto kama ndo mtoto wake wa kwanza na vipaumbele vyake vyote ameviweka kwa ajili ya huyu mtoto, sisi tunafanya kazi kiurahisi sana. Baba Agustino na Mama Agustino, pokeeni pongezi nyingi. Nyinyi ni wazazi wa mfano ambao tumewashuhudia mkimsaidia sana Agustino. Tunaomba msikate tamaa wala msivunjike moyo na wala msiache kumhudumia Agustino.
Akiwa shule ya msingi amemaliza mtihani wa darasa 7 akapata daraja B. Baada ya kupata daraja la B akafaulu kwenda alipangwa shule ya Benjamini. Sasa kwa sababu sikuwa na usafiri, hatukuwa na usafiri wa kumfikisha Benjamini kutoka nyumbani, tukaenda kuomba abadilishwe shule ambayo ipo jirani na kituo cha nyumbani. Kwa hiyo akapangwa Kimanga Sekondari, akaanza form 1.
Nashukuru Mungu kwamba walimu walijitahidi kutoa ushirikiano namna ya kuweza kuongea naye, kwa sababu hawezi kuongea, hawezi kuandika. Hivyo aliweza kusoma akiwa form 2 Wizara ya Elimu. Kuna mada moja alikuwa anafundisha Msimbazi, Madam Silvia. Yule akafanyiwa naye mpango akaja Kimanga Sekondari kwa sababu ya kuweza kumsaidia mtoto namna ya kuweza kuandika, kwa sababu hawezi kuandika mwenyewe. Kwa hiyo Madam Silvia akamsaidia akiwa sekondari. Anapokaribia kufanya mtihani wa form 2, Madam Silvia akawa ameshaondoka Kimanga Sekondari. Akaja mwalimu wa special Joshua Kitale. Yule pia ameweza kumsaidia mtoto kwa ajili ya kuandika. Anasoma swali mtoto anatoa jibu, mwalimu anaandika. Kwa sababu ilikuwa sio rahisi kwamba yeye asome na kuandika, hawezi. Tunashukuru Mungu pia mtihani wa form 2 akafanya vizuri, alipata division 1. Akafaulu kaingia form 3. Form 4 pia namshukuru Mungu akafaulu kapata division 1 ya pointi 12. Na sasa hivi yupo Benjamin Sekondari kidato cha 6. Mwezi wa 5 Mungu akipenda anafanya mtihani wa kumaliza masomo yake. Tunashukuru sana Wizara ya Elimu kupitia kitengo cha elimu maalum kwa kutambua umuhimu wa watoto wenye mahitaji maalum. Kwa sababu tunasema ni watoto wenye mahitaji maalum tofauti na wale wengine. Kwa maana kwa mfano mwanangu amekuwa akipata support ya kulipiwa nauli na wizara. Angalia kwa hivi alivyo leo, wanapata ari fulani ya kufanya vizuri kama alivyoweza kufanya vizuri. Na tunashukuru pia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kutambua umuhimu na thamani ya hawa watoto, kwa sababu wanakuambia disability is not inability. Nimeona watu wengi wana vipawa vingi wameweza kufanya vizuri. Naamini na ninaomba wizara iendelee kutoa sapoti kwa hawa watoto ili angalau waweze kufikia ndoto zao. Wana ndoto katika maisha yao, lakini wasipopata msingi, wasipopata huduma zinazostahili, wanaweza wasitimize malengo yao.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.